Mwambe mutuohere tondu tutinacererwo nĩ gũtũrĩka. Twacererwo tondũ tuma na program ta ĩno kũrĩa Nyandarũa kũndũ gwĩtagwo Ol Kalou. No nĩ ũndũ wa thĩnjo ya gũcererwo na nĩ nderwo nĩ mũhũtire, nĩ mũnogire, na twarĩ o haha ũhoro wa Economic Forum, ithe tiguo? Rĩu Spana nĩ anjĩra no nginya aikare abangĩte andũ a Limuru. Koguo ndamwĩra handũ-inĩ hakwa na Deputy President na Aaron Cheruiyot nĩ ngũruta nuthu milioni mũtige mwabangwo haha. Nĩguo? Nĩguo? Icio nĩgetha ĩyo nĩ thĩnjo ya gwĩka atĩa? Ya gũcererwo, kana tiguo? Rĩu nĩ tũgũcoka tũke cia empowerment. Atĩ cia kĩ? Atĩ cia? Semeni empowerment. Semeni bottom, bottom, bottom. Ũguo nĩguo tweranire. Tweranire thirikari ya William Ruto nĩ ya bottom, tukiuga kazi ni nĩtiguo twamwĩraga. Mheshimiwa Naibu wa Rais, karibu sana hapa Limuru na Kiambu. Andũ a Limuru mũrĩega? Twarĩ o haha nĩguo. Naibu wa Rais, mwaka wa 2022 takira itũ nĩgetha tũiguane. Ĩ nĩ mũgũkira? Tũiguane nĩgetha tũrĩkangie, githĩ tiguo? Enda kwaria ndagĩka 3, njĩte Mheshimiwa Aaron arie ndagĩka 3, Deputy President arie kahinda karĩa ekwenda, twĩke empowerment, tucoke tũtige Spana akĩmũbanga ũrĩa mũgũikara na ũrĩa mũkũinũka. Githĩ tiguo? Ngugaga mwaka wa 2022, Deputy President, unakumbuka tulikuja huu uwanja kwa hema kama hii tu hapa. Si tulikuwa hapa na tukaagana mambo kadhaa ambayo tuliuliza Rais William Ruto. Mungu akimjalia achaguliwe awe rais na tupate serikali ya UDA, tukamwambia kuna mambo kadhaa ambayo tunataka. La kwanza tukamwambia tunataka nyadhifa kwa serikali ya UDA. And we want to thank President William Ruto sababu wewe naibu wa rais uko hapa kama mtoto wetu hapa Mount Kenya ukiwa Deputy President wa Kenya. Zaidi yako naibu wa rais, tuko na mawaziri kwa hii serikali ya William Ruto ya Kenya Kwanza, mawaziri 7 including the secretary to the cabinet from this region of Mount Kenya region, wakiwemo mawaziri kutoka hapa kwetu Kiambu. Na zaidi ya hayo, Mheshimiwa Naibu wa Rais, unajua hii kiti nimekalia majority leader, hii ni kama mawaziri 10 wamekusanywa pamoja na iko hapa Kiambu. Kwa hivyo tunataka tushukuru sababu mlitusikiza. Na rais hakutupea tu mawaziri na kiti ya majority leader, ametupea principal secretaries 15, 15 principal secretaries from the Mount Kenya region, chairs of parastatals na madirector wa parastatals, Your Excellency, hata wenye wako hapa akina Mushendo na Simon na wengine hatuwezi kuhesabu because we have very many chairmen and directors of parastatals in this government. Lakini hatukuwauliza tu nyadhifa za watu, sababu nikikalia kiti cha majority leader, Waziri Kabogo akalie kiti cha waziri, PS Mbugua ama PS Gathecha ama PS Salome ambao ni wa kutoka hapa wakalie hizo vyeo mpaka tuone kazi ya serikali hapa chini kwa ground, ndio tutajua serikali ni yetu. And we want to tell you, Your Excellency, hapa Kiambu na ndikwanĩrĩra mũno no reke inyanĩrĩre thĩ tiguo, tondũ nĩ wega gũkĩario tũkaragia ũrĩa kũrĩ. Hapa Kiambu, Your Excellency, wakati last year president alienda Uchina kutafuta pesa ya barabara, September last year, akapata 39 billion ile ya Chinese Development Bank. Out of that 39 billion, 3.9 billion ilikuja hapa Kiambu ya barabara za hapa Limuru, Kiambaa na Kabete. Safari hii rais ametoka China, nilienda na yeye. Na mimi nilisema, naibu wa rais, Mimi niitwe mtu yako wa mkono, nitaitika. Niitwe Kimani Manogo, nitaitika. Nikiitwa Muka wa Ruto, nitaitika. Bora watu wa Kiambu na Limuru wapate maendeleo ile tulisema tunaenda kuwatafutia serikali. Niguo kana tiguo andũ aitũ? Juzi tumetoka Uchina na rais, tumepata pesa za kutengeneza mabarabara pia. Of all the money rais amepata, barabara ya kwanza ile kubwa kabisa, a 6 lane highway inajengwa kutoka hapa Limuru, hapa Rironi kwenda Mau Summit, 6 lanes, na iko na service roads ambazo zitasaidia barabara zingine za hapa Limuru kwetu. Kiambu Road kwa huyu mheshimiwa Mashua, tumekuwa tukilia we want the dualling of Kiambu Road. Rais ametafuta pesa to dual Kiambu Road from Muthaiga all the way to the Eastern Bypass mpaka Ndumberi pale mwisho. Wakawanjiko, huyu Kawanjiko, tumejenga Southern Bypass inapita Kikuyu. Western Bypass inatoka Kikuyu, Kabete, Kiambaa, inaishia Kiambaa pale Ruaka. Rais ametutafutia pesa zingine to dual the Northern Bypass from Ruaka iende mpaka Ruiru ishikane na Eastern Bypass. Therefore, Your Excellency, when we say that we did not only vote for William Ruto to form this government, we are part and parcel of this government, and the government of Kenya belongs to the people of Kiambu. Na sio tu kwa vyeo, hata kwa maendeleo. Vile tulipea William Ruto kura mingi, ndio tumemuuliza maendeleo pia ije Kiambu kwa wingi, and we thank our president and you, Your Excellency, sababu hayo maendeleo tunayaona. Niguo kana tiguo? Your Excellency, juzi inspection ya Affordable Housing Project ambayo inasaidia vijana wengi ambao wanapata ajira hapo, wamama wenye wanapika chapati wanaenda kuuza hapo. Kana tiguo atumia? Haha Royal, engineer atawaambia soko ya Royal is already awarded. Tutajenga soko kama ile inajengwa hapa Ngesha. Hizo soko, Your Excellency, ndizo tulisema tutawainua akina mama, mama mboga, watoke mavumbini, watoke chini, waende up. Maume mĩarĩro-inĩ, maume kũrĩa maraheaga nĩ riũa na kurĩrwo, maume kwara ikũnia kana gacende bara-inĩ, maingĩre thoko ĩna stalls cia kĩrĩu, na nĩ thoko ta icio cirakwo haha Ngesha na harĩ ĩngĩ ĩrakwo Royal. Your Excellency, just to tell you, in Kiambu alone, Kiambu County, ile soko na affordable housing zenye zinaendelea, na KJ na Aaron Cheruiyot wako hapa, msituonee wivu, ni kura zetu. Kana tiguo? Kana tiguo? Zile soko na affordable housing projects in Kiambu County ongoing, they are worth 22.86 billion shillings, pesa ambayo imekuja Kiambu ya affordable housing na masoko. Zenye ziko kwa mpango wa procurement is another 26 billion. Hivyo, Your Excellency, nikisema tunashukuru hii serikali, and when we purpose to be part and parcel of this government, we wanted to be part and parcel of this government ili tuletee wananchi maendeleo. Niguo kana tiguo andũ aitũ? Nigetha ndikarie mũno maũndũ marĩa mangĩ tweranire na inyuĩ, mambo ya majani chai, mambo ya kahawa, Your Excellency utaelezea wananchi. Mambo ya maziwa, you know, uko na deni yetu ya kuja hii Limuru Dairy, ile UHT plant ambayo imejengwa hapo, na mambo ya kuboresha mambo ya maziwa yetu. Kwa hivyo sitaki kusema mengi. Your Excellency, just to thank you and President William Ruto for the great work you are doing for the people of Kiambu, and to assure you, and through you to assure President William Ruto, sisi tulipiga kura kwa serikali ya Kenya Kwanza deliberately. Hatukupiga sababu tulishurutishwa na mtu yeyote ama sababu tulielekezwa na mtu yeyote. Tulipiga kura tukijua tunaingia kwa serikali kutafuta kitu gani. And that is what we are in the pursuit of, development and changing the lives of the people of Kenya. Tunakushukuru wakati tulikuomba uje utuongozee hii empowerment ya vijana na wamama wetu Huku sita sita, najua nimekusumbua sana, ulikuwa uende Ol Kalou nikakusumbua na ukakubali tukiwa na hawa waheshimiwa wa Kiambu ututembelee leo, na sio leo peke yake, hata Sunday tunakuomba, sababu tuko na program kama hii huko Gatundu North kwa Kururia, tafadhali ugoka. Nimukwenda agoka oke Gatundu kana tiguo? Kwa hayo mengi, Mheshimiwa Naibu wa Rais, he kairitu ngũriganĩirwo, kairitu ndona kairitu kega gũkũ ma nĩ mwakona inyuĩ kairitu gaka gatiretwo Miss Limuru, Your Excellency, nĩ gũthakara tu, nĩ gũthakara thura mũmbĩre na mũno makĩria haha igũrũ. Huyu msichana ameniambia amesomea Tigoni, akatoka hapo akaenda Moi Girls Makueni, Mbooni. Nĩ igana moe Mbooni nĩ kũguoko igũrũ, nĩ kũnene i nĩ kũnene ithe tiguo tugaga mwana etwo cukuru ya kũnene, etwo kũnene no athiĩ Amerika tũtiugaga nĩ kũnene, arathiĩ ikamba-inĩ Mbooni arathoma. Sasa huyu msichana ameniambia tu sio Miss Limuru hivi hivi, mpaka akili ni Miss Limuru na Miss Kenya. Ameniambia alipata a standing A plain kwa KCSE. Anasoma medicine University of Nairobi. Na sababu sisi ni watu wa kupanga watu, naibu wa rais, nikiomba nilipe miaka 2 ya university yake, na wewe naibu wa rais, sababu uko hapa, ulipie yeye miaka ingine 2, na akitaka kufanya masters ulipie yeye. Theti hega koguo kairitu unengere Wambui uria details ciaku, mimi na deputy president tukulipie university mpaka umalize. Watuĩka ndagĩtarĩ nĩ ũgatũthondeka na ũthondeke andũ a Limuru. Asanteni sana na macio maingĩ, na kwa heshima, si mnajua tuko na rafiki yetu yule mtu anaitwa majority leader wa Senate, anaitwa Senator Aaron. Nĩmũmuonaga mũkona mũndũ mũkuhĩ, nĩmũiguaga karagita gatiragĩrwo kĩ, nĩmũiragira kũraiha, nĩmwamuona ĩ, nĩmũmũĩ? Ta magaithia na Gĩkũyũ makũigue.
Andũ a Limuru. Asa, umetengeneza vizuri. Bas, Limuru hoye! Limuru hoye! Asante sana Mheshimiwa Deputy President, Mheshimiwa Spana mwenyewe, rafiki yangu engineer, na viongozi wote, wananchi, wana bodaboda, akina mama mboga na hustlers wote ambao wamekutana hapa. Wacha niombe niwasalimu wote, hamjambo? Hamjambo tena? Asante. Mimi nataka kutoa shukrani. Tulikuwa tumeelekea na huyu Deputy President kule upande wa Nyandarua. Yeye alikuwa anasukuma kazi, ile kazi ambaye naibu wa rais anafaa kuwa anafanya. Alikuwa anaangalia barabara na soko, alafu pia akakutana na watu kama nyinyi ambaye walitushikilia sana wakati wa campaign, na ndio muundo msingi ama foundation ya hii serikali. Wana bodaboda, kina mama mboga, akawafanyia program ya empowerment. Wakati tunarudi akaniambia hatuwezi kufika Nairobi kabla ya kupitia hapa Limuru, kwa sababu hapa Limuru pia kuna mpango mzuri kama hii ambayo inaendelea hapa siku ya leo. Mimi ningependa kusema, Mheshimiwa Deputy President, program kama hii usiichukulie kwa njia rahisi rahisi. Iko watu wengi ambao wanafanya biashara ndogo ndogo, na wakati tunakutana nao kama vile tumepatana siku ya leo, wanapangwa na mambo yao inakaa mzuri, inaenda mpaka inabadilisha maisha yao. There are so many businesses katika taifa letu ambayo ilianza ikiwa biashara ndogo ndogo. Kwa hivyo hawa wanabiashara ambao wamekuja kusaidia hapa siku ya leo ndio foundation, na hawa ndio wanalipa ushuru mpaka taifa yetu inakuwa kile ambayo unaona iko katika orodha ya Afrika. Si unaona juzi tumesonga, Rais William Ruto akishika na wewe, Kenya ilikuwa namba 8 katika Afrika kwa ukubwa wa uchumi. Sasa amesongesha, juzi tumetangazwa namba 6. Nafikiri tukiendelea kufanyia empowerment hawa wananchi, hawa kina bodaboda na mama mboga, tutafika hata namba 3 ama namba 2, kwa sababu hawa ndio wanasukuma uchumi ile ya kawaida. Ya pili, Mheshimiwa Naibu wa Rais, unajua wakati wa campaign tulitembea sana na hawa watu.
Kwa hivyo ni vizuri pia hata saa hii tusiwachane nao, tuzidi kutembea nao vile tulivyotembea wakati ule. Unajua Biblia, na mimi najua wengi wenu ni watu mnasoma Biblia. Biblia inasema utupatie mkate wetu wa siku ya siku gani? Inasema kesho ama leo? Inasema 2027? Si inasema mkate wa leo. Unajua kuna watu wengine wanazunguka na ahadi ahadi wakisema oh, sijui huko mbele itakuwa ilifanyika. Kabla tufike 2027 lazima tukule kwa sasa. Kwa hivyo lazima tupangwe vile tutaishi kabla ya kufika siku hiyo. Na ndio maana ukikuja kufanya mpango kama hii, sisi tunashukuru na tunasema tuzidi kupanga wananchi wetu, tuone mambo yao inaendelea vizuri. Ya pili na ya mwisho, unajua hapa Limuru mimi najihisi nikiwa nyumbani, sababu hawa wengi wao ni wakulima wa majani chai kama wale mimi nawakilisha kutoka kule kaunti ya Kericho. In fact, ukinifunga macho na uniweke hapa, mimi naweza fikiria hata niko nyumbani. Kila kitu inafanana na hapa. Kwa hivyo mimi ningependa kuzidi kukuomba. Unajua saa nyingine hawa kina Kimani Ichung'wa na hawa wabunge wengine, mimi nasikia wakipeana ile orodha ya kusema dola ilikuwa juu, sasa tumeshukisha. Tunafurahia kwa sababu ya Wakenya wengine wote, lakini kuambie siri, sisi kama wakulima wa chai kidogo pia huwa tunakasirika. Unajua majani yetu tunauza kwa dola, kwa hivyo ikishuka kidogo inatuumiza. Mimi ningependa wakati mnafanya ile mpango, kama vile umepanga maneno ya maziwa, maneno ya kahawa, kwa sisi pia wakulima wa chai, kwa sababu kwa miaka mingi sisi ndio tumekuwa tukileta faida kubwa katika taifa letu, ile program ya guaranteed minimum return iweze kuongezwa pia wakulima wa majani chai, ili kuwe kuna bei ambaye hata soko ya pale Mombasa ikishuka, mkulima bado kuna bei fulani yake haiwezi kushuka. Sio itakuwa imesaidia wakulima ambao wako hapa kwa siku ya leo. Sitaki kusema mengi zaidi ya hapo kwa sababu mimi